Nitageuka nione maono haya, nitageuka nione maono haya, maono makubwa, maono makubwa, Musa alisema.
Neno, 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 neno.
Musa alipokuwa akichunga
Mshirika, nina ushuhuda na ujasiri wa kukwambia kwa sababu toka mwaka 2008 na 9 na 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 na mwaka 17. Na nikuhakikishie, hatusemi lazima Mungu atupe neno. Bwana asifiwe. Na hii kama imempendeza kutuongoza kwa kila ambacho anataka tusiangamie, basi tutakuwa tayari kulipokea neno ambalo umetupa kama tulivyoongozwa na kila neno alilotupa kila mwaka. Ninaamini kabisa hata la mwaka huu ambao utalisikia litatuongoza kwa ushindi katika mwaka 2017. Kama nilivyosema, basi wote wazee wa kanisa ambao hatujapata nafasi, kwa sababu ningependa sana kumaliza tuweze kurudi katika kujiandaa kwa ajili ya ibada ambayo ni ibada mbili kama kawaida. Ingekuwa ni mwaka mpya wa siku zingine unasema kwa ibada moja, lakini kwa sababu ni Jumapili lazima tuwe ibada zote mbili kama utaratibu ulivyo. Karibu Mchungaji Manuel Mgaya, mtumishi wa Mungu ambaye hata kama hatasema, lakini mwaka huu mwaka 2016 amepata mwenzi wa kufanana naye. Safi kabisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kama ambavyo watumishi wa Mungu wengine wamesimama mahali hapa. Mke wangu sogea tafadhali. Sogea, maana umesikia. Unajua nafasi ilikuwa imeshaisha sasa kwa sababu nimekaribishwa hata wengine hawajawahi kumuona. Haleluya. Huyu ni mke ambaye Mungu amenipa mwaka huu. Haleluya. Yes. Unajua ziko furaha ambazo Mungu anaweza akazirudia wakati mwingine, lakini sio mke. Haleluya. Yes, kama mwaka uliopita Mungu hakukupa gari, anaweza akupe mwaka huu. Amen. Lakini kama Mungu amenipa huyu mke mwaka huu, maana mwakani hesabu ya mke kwa Mungu haiko, ni vitu vingine. Haleluya. Kwa hiyo mke wangu unaweza kukaa tu, hamna haja ya kusalimia. Mpigie makofi kidogo. Ninatamani nimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo mengi sana ambayo Mungu amenitendea mahali hapa. Nyinyi mashahidi Mito ya Baraka, toka nimeokoka hapa ndipo nilipookokea, nikabatizwa hapa hadi leo naendelea. Haleluya. Mbaya zaidi au nzuri zaidi, nina sura ambayo siaminikagi sana kama nimeokoka. Haleluya. Yani unajua kuna wakati unasoma kitabu alafu unafunga kitabu unajisoma na wewe. Haleluya. Kwa hiyo mimi najua kabisa kuna sehemu kwenye Injili unafika sehemu unajua watu wanakuangalia mara mbili mbili, unavyosema umeokoka, alafu unaangalia sura za uliowaambia umeokoka wanavyokuangalia, na wenyewe pia wanajadili vyao ndani. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu, huwa hatusemi kwa watu tumeokoka ili watu waamini kama tumeokoka. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, fanya maiki isikatike katike basi. Haleluya. Nataka niseme hivi, hatuendagi mbele za watu kusema tumeokoka ili watu waamini tumeokoka. Amen. Barikiwe mzee wa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu pamoja na mazingira yote ambayo unayapitia, watu wengine wanakuwa hawakuelewi, lakini kwa sababu kusudi uliloamua sio kwa ajili ya mwanadamu, Mungu anakupa neema kila itwapo leo, unaendelea kukanyaga, unaendelea mbele na utukufu unaendelea kuonekana. Wakati nakuja Mito ya Baraka nilikuwa sijaokoka kabisa, na wakati naanza kuingia kanisani kuna wengine wakaja wakanikuta wakaokoka wakati mimi nilikuwepo sijaokoka. Kwa hiyo kuna wengine wakajua jamaa ameshaokoka, maana tunamuona pia yumo kanisani. Haleluya. Lakini kumbe ndani yangu nilikuwa najiongeza. Unajua kuna kale kabisa unajiongeza, na waangalia waliookoka vile wanafanya, alafu najiuliza mimi naweza huu muziki. Haleluya. Lakini ule wakati ulipowadia nikaona sasa niko tayari naweza, nikasogea hapa madhabahuni nikampa Yesu maisha yangu, na hapo ndio ilikuwa ticket. Haleluya.
Mungu amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yangu. Kanistahilisha kwenye mazingira ambayo mpaka nashangaa. Wakati naokoka nilikuwa nikishuhudia haya mara nyingi, nasema nyinyi mashahidi, mnasikia Masanja amealikwa Marekani. Na anapoalikwa Marekani, Masanja haaliki Marekani kwenda kufanya comedy, anaenda kuhubiri Injili. Haleluya. Mwaka huu Mungu ananipa neema ya mialiko mingi ambayo mpaka nilikuwa nashangaa nikasema kwa nini, lakini nikikumbuka neno ambalo baba yetu alisema madhabahuni, ninajua kabisa kumbe mwaka huu ni Mungu alitupangia haya. Wakati ninapanga kuoa, nilimwambia Bishop nitaoa mwaka huu. Haleluya. Lakini nilikuwa sijamwambia nitaoa mwezi gani. Kwa hiyo ulipofika wakati wa kuoa, nikawa naingia kwenye ndoa nina uhakika, kwa sababu liko neno limesemwa tunalotembea nalo mwaka huu, na nikasema nasimama nalo hili. Leo maewani nyumbani tunaamka mtu mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu, mke pia aliyenipa ni mke anayenisaidia sana kwenye huduma. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mungu, na ni kwa sababu ni mtoto pia wa Mito ya Baraka. Ninataka nikutie moyo na neno hili. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 11 kuanzia pale mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa nchi muivukiayo kuimiliki sio mfano wa nchi ya Misri mliotoka, mliokuwa mkipanda mbegu zenu na kuinyesheleza kama shamba la mboga mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki, Biblia inasema ni nchi ya vilima na mabonde, lakini inakazia, inasema hiyo ni nchi usioitunza wewe. Anasema hiyo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, na anasema macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Nikwambie neno hili ya kwamba tuko mahali hapa. Mimi leo nilikuwa na mialiko askofu, tulikuwa tuna mwaliko, lakini nikamwambia watu walionialika, nikasema sijawahi kusafiri tarehe kama ya leo, kwa sababu liko neno la kutembea nalo mwaka mzima linalobadilisha historia ya maisha yako. Tie moyo wewe ulioko mahali hapa, liko neno litanenwa mahali hapa, likamate hilo. Hizi shuhuda za wazee wa kanisa na waliosimama madhabahuni wanasema bishop alipotamka, tukachukua neno hilo, neno tulikotembea nalo likabadilisha historia. Unapochukua neno madhabahuni na kuanza kutembea nalo, usitembee nalo kana kwamba unaangalia na watu wanasema nini juu yako. Ukichukua neno unavyotembea nalo, unaziba masikio kwa wanadamu, hata waseme hautafanikiwa, lakini kama mtumishi wa Mungu amesema ni mwaka wa kustarehe, tunatambua ya kwamba tunaenda kustarehe. Tunapoenda kustarehe, sio kwamba hakuna watu wanaoturoga. Wanaoturoga wataendelea kuroga, ila si hatutarogeka, kwa sababu Jehova ameshatuambia mwaka huu ni mwaka wa kustarehe. Kama ni wewe unaelewa, mpigie Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Ngoja nikwambie, ili ufanikiwe inategemea pia una invest nini kwenye huo ufalme wa Mungu. Haleluya. Una invest nini? Isaya 43 pale 26 anasema, unikumbushe tuhojiane upewe chako. Bishop atasema neno hapa, ili upewe chako kuna kuhojiana na mshua. Sijui unanielewa? Usije ukachukua neno amesema askofu, umelikamatia hilo ndio tunataka vitu vibadilike. Never. Bishop sio anayekupa hicho kitu. Amen. Bishop anaachiliwa neno la Mungu, anatuambia sisi tunayo Biblia, tunaangalia Mungu amesema nini. Umefanya nini cha kumkumbusha Mungu ili lile neno alilosema askofu litembee sasa kwenye maisha yako? It's up to you. Hilo sio jukumu la askofu. Kuna watu Januari hadi Desemba huna kitu cha kumkumbusha, hujawahi kufanya chochote. Kanisani unaona matukio yanaendelea, hujawahi kufanya lolote ambalo ukiulizwa leo unaweza kumwambia Mungu, usione jengo hili kubwa Jehova, kumbuka nilivyojitoa wakati tunapaka rangi, kumbuka nikatoa makopo mawili ya rangi. Hujawahi kufanya kitu, unamkumbusha nini Mungu ili upewe chako? Na kutia moyo na andaa moyo wako. Tutakavyopewa neno la leo, unarudi kwenye Biblia, unachanganya na hiyo Isaya niliyoisema, alafu unakuwa na matukio ya kumkumbusha Mungu ili Wote kwa pamoja. Usije ukasikia tu pokeeni magari, unaona ya wengine anajaa nako alipo. Usije utafute wa kumlaumu. Tuliambiwa hapa parking haijatosha, na kweli parking pale unaona kabisa haitoshi. Wewe hujapata lako baba. Sio kwamba Mungu hajui. Haleluya. Sio kwamba Mungu hajui. Bishop anasema kila atakayesimama mbele yangu, kila, sio wakina fulani, kila wewe sitasimama mbele ya askofu. Maana yake ndio kila na wewe umo katika hao kila. Lakini ukiona vitu havifanyiki, tunarudi tena kujipanga. Tunamwambia Mungu, 2016 nilisema neno, sijaona kitu, inawezekana nilikosea sehemu. 2017 ninajipanga upya ili nitembee na hili neno ambalo mtumishi wa Mungu anasema, ili tukayaone mafanikio. Haleluya. Vijana niwatie moyo, tunaingia 2017, mambo makubwa yapo tu kwa ajili yenu ambao hamjaoa. Haleluya. Iko raha kwenye ndoa. Amen. Najua kuna tofauti kuwemo kwenye ndoa na kutokuwemo kwenye ndoa. Kuna raha hizi mbili tofauti. Amen. Kuna wengine nikiwaangalia hivi sana ni ndugu zangu, sasa mpaka najisikia vibaya kuwa face. Haleluya. Unaona wakati mimi naokoka, ngoja nikwambie vitu vya kimungu vilivyo. Sio kama kuna mwingine anachelewa chelewa. Ngoja nikwambie, unaona wakati naokoka, yule wa kwanza kunipokea, yaani wakati nimeokoka siku na mtu ameweka, mtu achague rafiki. Hivi mnajua aliyenichagua kunifundisha hadi leo nimeendelea vizuri? Mnamjua ni nani? Si ni Cyrus Mbise ndio alinichagua ile siku ninakabidhiwa mtu, nikakabidhiwa Cyrus. Maana yake nijifunze kutoka kwa nani? Kwa Cyrus. Sasa nikawa najifunza yote mengine mema na yapata na yapata. Nataka kujifunza hili moja sasa. Amen. Na mwangalia headmaster niliyekabidhiwa, natafuta pa kujifunzia. Nikasema kumbe kwa Jehova mwanawani kuovertake inaruhusiwa. Gusa jirani yako mwambie hapa kuovertake inaruhusiwa katika jina la Yesu. Sasa hivi yuko hapa ndugu yangu, najua Bwana atafanya pia kwake. Kwa hiyo akija nyumbani yupo shemeji yake anampikia. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, nami ninakutamkia kwenye madhabahu hii ya Bwana ya kwamba Mungu aliyeniwezesha mimi. Unajua watu wa Mungu, niwaambie ukweli, kuna wengine wakinionaga hivi wanajua kufika kwa pale kwa Masanja kunatokana na ndugu zake, sijui wajomba, mashangazi. Ukweli ni kwamba watu wa Mungu, kama wazee wa kanisa walivyosema, nimetoka kijijini sana, nimekuja mjini choka mbaya. Haleluya, choka mbaya. Hivi unavyoniona namna hii ni matokeo ya huyu Yesu wa mito ya baraka. Nami toka nimeokoka sijawahi kung'oka, yaani toka niliokoka. Alafu nashangaa kuja mtu mwingine akisema haoni matokeo. Najiulizaga, kwani kuna si tunaoneaga wapi? Amen. Si wengine tunaoneaga wapi? Tulia. Hata ukitoka mito ya baraka ukienda unakoenda, Mungu anakushangaa. Anasema wewe unaenda huko unatafuta nini? Natafuta mke. Mke watu wanao hapo hapo. Wewe huko unatafuta mke wa namna gani? Amen. Watie moyo watu wa Mungu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu kuliko wanadamu wanavyotufikiria. Hatujishughulishi na wanadamu, tuko mahali hapa kujishughulisha na Jehova. Hata waseme vyovyote juu yako, Mungu anajua hatima ya maisha yako. Mungu awabariki sana baba, asante sana pamoja na mama. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen, amen. Mungu abariki. Mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Najua kila mtu anayo mambo ambayo Mungu ameyafanya mwaka 2016. Kila mtu ana shuhuda za mambo makubwa. Hata tukisema tuanze hapa, hatutamaliza leo, hatutaondoka leo. Shauku ya mioyo yetu tunahitaji tusikie Mungu anasema nini nasi mwaka 2017. Haleluya. Basi kabla hatujasikiliza ile neno, naona dakika zetu zimebaki chache mno, alafu ni muda ambao tunatakiwa tumtolee Mungu sadaka. Ibada yoyote inakamilisha na matoleo. Basi wacha tumshukuru Mungu. Mashemasi, naomba vyombo vya sadaka.